Kanakimbia kule mbele kwenye vyombo, kanaenda kanachomoa nyaya, alafu kanacheka, na mama yake anakatazama, anasema au mtoto mtundu. Kakachomoa kakaenda kule kwenye umeme, kanaenda, nyie mnaendelea na ibada, kanaenda kule kwenye switch kule ndani kanisani, kanazima pwi, alafu kanatoka kanacheka. Halafu watu hawakuelewa kwamba yule sio yeye, iko nyuma yake kuna utendaji wa adui. Kumbuka mzee Kulola wakati aliposimama akasema hiyo, akasema sasa, akasema mama mwenye mtoto njoo, chukua mtoto wako rudi nyumbani. Na yule mama alikuwa ni Mkristo, akamwambia rudi nyumbani, akamwambia huyu mtoto adui amemleta atuharibie mkutano. Ila wale wenye hekima sana walikuwa wanaona, yani watoto wa siku hizi, unaweza ukaja kanisani ukakuta tuna kitu tunaita kwa Kiingereza distractions. Adui akaleta vurugu kwenye akili. Ndio maana wengine hamjui kwa nini mara nyingine mimi hata vyombo vikikata sihangaiki, naendelea mbele, kwa sababu najua adui ana nia gani siku zote watu wasisikie. Nilikuwa nahubiri siku moja mkutano wa nje mkubwa. Wakati nahubiri vyombo vikakata, wakawasha jenereta likakoma. Sasa kwa wahubiri wengine unaweza ukaanza tuimbe pambio tusubiri umeme, kumbe adui alichokuwa anafanya ni kwamba watu wasisikie. Niliendelea kuhubiri bila kutizama na mhubiri nani. Baada ya dakika mbili tatu umeme ukarudi, tukaendelea. Sasa mara nyingi unapokuja kwenye ibada, ibada ni vita. Hata kutoka nyumbani ni vita. Unaweza asubuhi ukaamka ukajikuta mwili hautaki, kumbe ndio siku Mungu aliyokusudia kwamba yamkini atakusaidia. Ukaamka ukajikuta umechoka, sasa mimi nalala, kumbe ndio siku ya muujiza wako. Au ukapata mgeni ambaye wala sio wa maana kuliko ibada, akakuzuia usiende kwenye ibada. Au ukakutana na maneno, kasema mimi nimetibuliwa sana siende kanisani, kumbe unapoteza fursa yako. Ukajikuta ni mgonjwa, badala ya kwenda kanisani ukalala. Ungeenda hospitalini ingekuwa afadhali, lakini kanisani hujaenda na hospitali hujaenda, ibada imekupita. Yamkini kumbe ule ugonjwa sio ugonjwa, ni uvamizi. Yamkini ungekuja kanisani ungefunguliwa, ungetoka salama. Nawapa mambo haya kwa sababu mnafahamu vita ya kiroho ina mnahitaji, ina mawanda, ina dimensions mbalimbali, ina namna mbalimbali ambavyo tunapambana nayo. Kwa ukikaa vizuri na Mungu utajua namna ya kushinda.